Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopanga nyumba moja na majini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Niliona hakuna dawa nyingine zaidi ya kumpeleka kwake ili nikaungane na familia yake kumpeleka hospitali. Lakini kabla ya kufanya hivyo, niliinua macho ili nimwambie yule msichana unisaidie, na kama nataka kunikumbusha hayo yangefanyika baadaye. Ile naanza kusema anti huku nikiwa nimeinama macho, nilishangaa kutumuona pale. Ha, nilijikuta nikishangaa hivyo. Mama, mama, twende nyumbani ili tukupeleke hospitali na watoto wako. Ha, mbona kimiachia? Alisema mama huyo akionekana hata yeye ameshangaa na kuniangalia. Alikuwa amepanua kinywa. Kweli? Niko mzima kabisa. Au nilitaka kusema neno lakini sikulimaliza. Nikahisi ulimi unakuwa mzito, si kwa kushikwa bali matakwa yangu. Humuli, aliita yule mama. Naam, ni kweli yule binti humjui? Simjui mama. Basi kuna mawili hapo. Humjui au humkumbuki? Vyote mama, simkumbuki na pia simjui. Lakini wewe si alikutaja kwa jina? Mwenyewe nilishangaa sana mama. Basi Humuli, nimeshakuelewa. Kwa heri. Nimeelewa ni kwa nini nimeugua kichwa na yule ni nani. Pole sana wewe kijana, alisema yule mwanamke huku akiondoka zake kuelekea nyumbani kwake. Nilimtazama, lakini baadaye nilirudi kwenye kibanda cha chipsi. Mzee, na kuona na misijini, muuza chipsi mmoja alisema. Yupi? Yule mwanamke? Hapana, yule msichana. Ah, mi simjui. Kwani anaishi wapi? Maana kasema nanijua, ameniita na jina pia. Ka, kumbe wewe kama sisi. Huyu dada anaishi mitaa hii, lakini hakuna hata mmoja anayejua nyumba anayoishi. Kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Maleke. Maleke aliwahi kumfuatilia kwa nyuma lakini alishindwa kujua aliingia nyumba gani. He, au ni jini? Niliuliza kwa mshtuko mkubwa. Ndivyo watu wanavyosema. Sasa alipokuja kusimama na wewe tukawa tunabishana hapa. Wengine wanasema ni misijini, wengine siye. Lakini alipokuwa naondoka tukagundua ni misijini. Basi tuliishia hapo. Nikachukua chipsi zangu na kwenda nazo nyumbani. Niliamua kwenda kulia nyumbani ili nipate muda wa kutafakari sawasawa. Nilifika nyumbani nikasukuma mlango mkubwa nikazama ndani kwangu. Lakini wakati napita kwenye usawa wa chumba cha wale wenzangu, nikasikia vicheko, tena vicheko kweli kweli. Sikuwajali, nikaingia sebleni kwangu. Nikafunga mlango kwa ndani. Nikaweka chipsi juu ya meza. Nikaenda pembeni ya chumba ambako kuna ndoo ya maji ili nichote ya kunawa. Wakati naanza kula nilihisi na kugundua kitu. Niligundua mabaki mabaki ya chipsi na kuku juu ya meza yangu, wakati ukweli ni kwamba tangu nimehamia pale sijawahi kula chipsi wala kuku. He, humu ndani kuna mtu anaingia kufanya mambo yake. Lini mimi nimekula chipsi na kuku humu ndani? Nilijiuliza, nikasikia kicheko kutoka kwa wenzangu. Niliinua macho kuangalia juu kwenye ceiling board kama vile nilikuwa nimeona kitu. Akili yangu ikawaza kitu kwa dakika chache nyuma, nacho ni hiki. Humuli. Naam. Ni kweli yule binti humjui? Simjui mama.
Kuna mawili hapo. Humjui au humkumbuki? Vyote mama, simkumbuki na pia simjui. Lakini wewe si alikutaja kwa jina? Mwenyewe nilishangaa sana mama. Basi humuli nimeshaelewa. Kwa heri. Nimeelewa ni kwa nini nimeugua kichwa na yule ni nani. Pole sana wewe kijana. Nilianza kuamini kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya yule msichana na wale wapangaji wa pale ndani nilipo. Inawezekana alinijua jina kwa sababu naishi nao na wana uwezo wa kujua jina la mtu kulingana na mazingira yao. Pia niliwaza kwamba kuna uwezekano mkubwa yule msichana alitokea baada ya maono yao kuniona mimi na yule mama wa jirani, tukitaka kuwazungumzia wao kama wapangaji wenye maajabu. Hivyo hawakupenda iwe hivyo. Ndiyo maana msichana akaibuka na kusababisha mvurugano. He, itakuwa kweli. Ndiyo maana yule mama naye alisema ameshajua ni kwa nini aliugua kichwa ghafla. Alijua yule msichana ni nani na kwa nini yeye kusikia maumivu ya ghafla vile. Lakini pia kuna wale wauza chipsi nao niliwakumbuka, hasa yule mmoja aliyesema yule msichana wanamjua, anaishi mtaani, lakini hawajawahi kubaini anaishi nyumba gani na kwa mzee nani wala anajishughulisha na nini. Hayo yote niliyawaza mimi. Basi nilisimama nikachukua sabuni ya kuoga ambayo haijafunguliwa. Nikaipiga chini kwenye kapeti kwa hasira. Huku nikisonya nikasema kwa sauti ya chini, humndani naishi na majini. Kule chumbani nikasikia wakicheka tena. Si unaona? Nimesema mimi lazima naishi nao humndani. Da, najuta sana. Nilisema, kicheko kikasikika tena. Safari hii kilikuwa cha juu zaidi kuliko kile cha awali. Moyo ulijaa mawazo. Akili ilihisi uchungu wa maisha. Niliwaza fedha nilizozilipa kwa ajili ya kupanga mle ndani. Nikamkumbuka dalali. Niligundua alichofanya ni kunitapeli. Mimi ni mwanaume. Kama niliweza kupata fedha za kupanga hapa, sishindwi kupata nyingine za kupanga sehemu nyingine tena mbali na hapa. Nilijisemea moyoni mwangu. Usiku nikiwa nimelala nilichelewa sana kupata usingizi. Ghafla nikaona taswira za watu ukutani. Wawili tena wakiwa wamesimama. Ni mwanamke na mwanaume. Niliogopa sana, nikainua kichwa polepole ili kuwaangalia kwa umakini. Japo kulikuwa na giza, lakini niliweza kuona vizuri, lakini si kwa uwazi mkubwa kama ambavyo taa ingekuwa inawaka. Ni kweli walikuwa watu wawili kama nilivyoona. Tena weupe, nikimaanisha si watu weusi. Walikuwa wakionyesha vitendo vya kucheka huku wakijinyonga-nyonga. Kuna wakati walitembea mpaka jirani ya kitanda changu, kisha wakageuza na kurudi pale ukutani. Nilipeleka mkono hadi kwenye swichi ya kitanda, nikawasha. Cha ajabu sikumwona mtu wala dalili pale ukutani. Niliamka nikiwa na hema kwa kasi mpaka nikajishika kifuani. Nikafungua mlango na kutoka nje ili nijifanye na kwenda chooni. Lengo langu lilikuwa kupata picha kwa wenzangu kukoje, maana niliwashuku wao na wale walionekana chumbani kwangu. Kwa wenzangu niliwasikia wakikoroma kwa zamu. Nikajiuliza, ina maana si wao waliokuja chumbani kwangu? Niliona ni utani wa hali ya juu. Basi niliamua kurudi chumbani na kukatisha safari ya kwenda chooni. Nikafunga mlango wangu kwa funguo na kupanda kitandani. Nilizima taa ili nione kama yale mauzauza yatatokea tena. Ukimya ulitawala kwa muda bila kujitokeza chochote. Nikaanza kupitiwa na usingizi kwa kusinzia sinzia. Ghafla ukutani nikawaona tena wale wale watu wawili. Safari hii walikuja hadi kitandani. Wakakaa.
Wakasimama wakaenda kwenye kabati. Wakafungua wakatoa mashuka ya kujifunika, kisha wakayarudisha. Wakaenda nyuma ya mlango wakatungua mashati yangu mawili. Wakagawana na kuyavaa kisha wakayavua. Mmoja mwanaume akaenda sehemu yenye redio. Akapeleka mkono, nikajua anataka kuiwasha, lakini hakufanya hivyo. Nilichoamua kukifanya akilini ni kuwasha taa kwa ghafla na kisha kuwavamia, na nilipanga kumvamia mwanamke nikiamini ndiye aliyekuja kule kwenye chipsi. Pole pole nilipeleka mkono hadi kwenye swichi, nikawasha taa kwa ghafla, huku macho yangu yakiwa kwao. Lakini sikumuona hata mtu mmoja. Kwangu haikuwa mapambano, bali nilichukulia kama changamoto za maisha. Asubuhi niliamka nikiwa nimechoka sana. Lakini kabla sijatoka kitandani, nilisikia nje ya mlango kukiwa na hali ya watu kutembea tembea tena kwa kasi. Niliinua shingo ili nione kama nitasikia zaidi, lakini kukawa kimya. Niliamka nikatoka. Nilikwenda sebleni kwanza kuangalia kama kuko salama. Nilishangaa kukuta mezani kuna mfuko wa rambo uliojaa chips kuku kama nilivyonunua mimi. Lakini zangu nilikula, sasa zile sikujua zilitoka wapi. Niliubeba ule mfuko nikatoka nao. Na nilifungua mlango mkubwa wa nje nikautupia pembeni kidogo. Niliporudi nikaenda chooni. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani, kwani hata niliposhika kitasa na kukivuta kilikuwa kigumu sana. Hii iliashiria kwamba kuna mtu. Kwa hiyo moyoni nilisema nisimame pale pale nje ya mlango hadi atoke. Na nilisimama eneo ambalo akitoka tu uso kwa uso na mimi. Haya, tuone leo. Wao si wajanja. Leo nimemnasa mmoja wao. Nilijisemea moyoni mwangu. Dalili zote zilionyesha kwamba mle chooni mlikuwa na mtu, kwani niliweza kusikia hata kuhema kwake. Mara mlio wa maji, mara alikohoa. Tena kwenye kukohoa nikabaini mtu mwenyewe alikuwa ni mwanamke, ndiye aliyekuwa mle ndani. Hey, we kohoa mpaka utapike, lakini mimi nipo hapa hadi utoke. Niliendelea kujisemea moyoni. Basi niliendelea kusimama. Nilisimama sana. Ikafika mahali nikachoka. Lakini moyoni nikasema siondoki hata iweje. Lakini nilishtuka kitu. Niligundua muda mrefu sijazisikia zile dalili kama maji au kuhema. Nikafunguka akili. Sio kwamba ametoka. Ile namaliza kusema ametoka. Nikasikia kicheko kutoka kwenye chumba chao. Vicheko vikubwa sana cha kike na kiume. Nilirudi chumbani mwili ukinisisimka. Hapo ndipo niliamini 100% kwamba nilikuwa na dili na watu wasiokuwa wa kawaida. Basi niliingia chumbani nikampigia simu dalali. Halo, niliita. Halo. Halo, nilirudia lakini sikupokelewa. Nikiwa nimeachana na simu mara iliita yenyewe. Alikuwa ni dalali, nikapokea. Halo. Halo, niliitikiwa lakini sauti haikuwa ya dalali. Mzima bwana, nilimsalimia.
Tuone leo. Wao si wajanja. Leo nimemnasa mmoja wao.
Ha! Nilishtuka sana. Nilisikia sauti yangu mwenyewe ikisema hivyo, na mara ikaendelea.
We kohoa mpaka utapike, lakini mimi nipo hapa hadi utoke.
Mara nilikata simu. Nilikuwa na hema sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yakienda kwa kasi ya ajabu huku nikishindwa kuona sawasawa. Je, ni nini kitaendelea?
Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.